Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna ndoto. Ndoto inasema hivi kwamba umeketi na rais au waziri mkuu au viongozi wakubwa ndotoni, ina maana gani? Unaona rais anakupa nini? Waziri anakupa nini? Viongozi wakubwa wanafanya nini ndotoni? Wasanii wakubwa wanafanya nini ndotoni? Umeona ishara gani? Sasa ukisoma neno la Mungu, Zaburi 113:8 anakuambia hivi kwamba amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 anakuambia humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Lakini Zaburi ya 23 anakuambia hivi kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hutaogopa mabaya, kwa sababu Mungu ataandaa meza mbele ya watesi wako, atakupaka mafuta na kikombe chako kitafurika. Lakini hapo tumeweza kuona watu ambao walikuwa ni wanyonge sana, lakini Mungu aliweza kuwainua na kuwafanya nyota watu wakubwa. Tuangalie jinsi Mungu alivyoweza kuwakutanisha watu ambao walitoka chini sana, lakini wakaja wakaingia kwenye ufalme na wakawa watu wakuu. Mfano, Daudi baada ya kukutana na mfalme Sauli, maisha yake yakabadilika. Tunaangalia wa pili, Danieli baada ya kukutana na mfalme Nebukadreza, mambo yakabadilika. Tuangalie Yusufu baada ya kuja kukutana na Farao, mambo yakabadilika. Lakini tunaona Musa baada ya kuja kuchukuliwa akaanza kulelewa na mtoto wa Farao, maisha yake yakabadilika, akatoka kwenye levo ya watu ambao wangeweza kuangamia, lakini akaja kulelewa kwenye nyumba ya mfalme. Lakini baadaye ndo tunaona Musa kwa sababu ya uzoefu huo huo kwenye nyumba ya Farao ndo alikuja kusaidia kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini pia tunaona Esther na Mordekai kwenye mfalme wa Ahasuero, tunaona mambo yakibadilika. Esther akipata kibali akiwa nyota, Mordekai kutoka kuwa mlinzi kwenye nyumba, kwenye gate, kwenye lango, anakuja kuwa mtu wa ufalme, mtu wa tatu kutoka kwa mfalme. Lakini pia tunaona Jeremiah, tunaona Nehemia kwa mfalme mambo yakibadilika. Kwa hiyo haya yote yanatufundisha nini? Tunapoota ndoto hiyo, moja kwa moja Mungu anakuwa anatuonesha kwamba ni ishara tumeinuliwa, tumepata baraka, utajiri na mafanikio, kibali na neema, kujibiwa maombi, maono makubwa, utukufu wa Mungu, ufalme wa Mungu duniani na nyota ya ukuu. Ndio maana tunaangalia Yusufu akiwa gerezani baada ya kukutana na Farao, akamiliki nyumba yake yote ya Farao. Lakini pia tukiangalia Daniel hadi kwenye ufalme mpaka wa Dario akiwa kiongozi mkubwa. Kwa hiyo kumbe Mungu anapokuchagua akakukutanisha na wakuu, maisha yako yanabadilika. Unaona nini kwenye ndoto? Watu wengi ambao wamekutanishwa na watu wakuu, maisha yao yanaonekana nyota zao ni za wakuu. Hebu angalia, Yesu Kristo amezaliwa kwenye hori la ng'ombe kwenye Bethlehemu, ule mji kabisa mdogo. Lakini hebu angalia kitu kilichokuja kutokea. Hebu angalia kilichokuja kutokea. Watu kutoka mashariki wakaiendea nyota yake kwa sababu alikuwa ni mkuu. Ndio maana maandiko pia yanasema pale kwamba Yesu akakuwa kwa kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu, akawa mkuu mbele za watu na akafanikiwa. Na Samueli hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu anapokukutanisha na wakuu, ina maana Mungu anakuonesha nyota yako ni ya ukuu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, nyota ya Yesu Kristo ilivyoonekana upande wa mashariki, mamajusi na watu kutoka mbali wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu kuja kumsujudia. Na wewe unapoota hivyo, jua Yesu Kristo yuko ndani yako na amepanga kukuinua, kukufanya mtu mkuu. Usiogope, anza kumshukuru Mungu, anza kumwamini Mungu. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana Suleimani pale baada ya baraka na kutamkiwa ukuu, hekima na mamlaka Kupitia ndoto alienda kumshukuru Mungu na neema ya hekima na maarifa na moyo wa adili ukamwandama. Na wewe unapoona unakutanishwa na wakuu, nenda ukamtolee Mungu sadaka. Anza kuiamini, anza kufanya maono makubwa, anza kupiga hatua na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Nataka usiache kututafuta, kuchukua vitabu vya ndoto na tafsiri zake na namna ya kujifunza kufasiri ndoto na kuwa nyota hapa duniani. Lakini pia nataka nikufundishe, tuna vitabu vingi vitakavyoweza kukufanya mtu wa tofauti, nyota, na kuweza kugundua Mungu amekuita kufanya nini na kufanya mambo gani hapa duniani. Kumbuka maisha unayoyaishi, unaishi robo ya maisha ambayo Mungu ameweka ndani yako. Leo ukigundua kile kilichoko ndani yako, utaanza kujilaumu kwa nini umechelewa. Lakini tumetumwa na Bwana wetu Yesu ili tukujulishe, tukufundishe, tukuelekeze ili uwe nyota na mtu mkuu. Lakini baada ya hapo tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kututafuta. Yesu anakupenda na hakika utakuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.